Naam, habari za hivi punde mpenzi mtazamaji, kutoka Mashariki ya Kati tunaambiwa kwamba mashambulizi mabaya ya anga ya Israeli yamepiga Gaza. Wanasema maafisa wa polisi kaskazini mwa Gaza wanasema kwamba watu wengi wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli ya siku. Wanakuambia kikosi cha uokoaji cha Gaza kimesema kwamba shughuli za msako zilianza mapema asubuhi ya leo baada ya Israeli kushambulia kwa mabomu takriban majengo matano huko Beit Lahia katika maeneo ya Gaza City. Vyombo vya habari ambavyo vinahusiana na Hamas vimesema makumi ya watu wameuawa na wengi bado wamefukiwa katika vifusi, wakiwemo wanawake pamoja na watoto. Hakuna kauli kutoka kwa jeshi la Israeli hadi hivi sasa, lakini hivi karibuni imezidisha mashambulizi yake kaskazini mwa Gaza ikisema kwamba inawazuia Hamas kujipanga upya. Maeneo ya kaskazini mwa Gaza yako chini ya mzingiro wa Israeli na hakuna msaada wa kibinadamu ambao umetolewa kwa muda wa siku 40 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Daktari wa Gaza anasema kwamba wanatatazika kuwatibu waliojeruhiwa huku mashirika ya misaada yakiwa hayawezi kupata vifaa muhimu katika eneo hilo. Mapema wiki hii takribani watu 34 waliuawa katika shambulio la anga la Israeli katika jengo la ghorofa 5 la makazi huko Beit Lahia, lilisema shirika la ulinzi wa raia katika eneo hilo. Shirika hilo limenukuliwa na shirika la habari la AFP likisema kwamba wengi waliofariki ni wanawake pamoja na watoto. Wanakuambia mashambulizi ardhini ya Israeli kaskazini mwa Gaza yamewakimbiza zaidi ya watu takribani 130,000 katika muda wa wiki 5 tu zilizopita. Umoja wa Mataifa unasema kwamba watu takriban 75,000 wamesalia chini ya mzingiro huku kukiwa na uhaba wa usambazaji wa maji pamoja na chakula katika miji ya Beit Haya pamoja na Jabalia pamoja na Beit Hanoni. Ripoti ya wiki iliyopita ya Human Rights Watch ilisema kwamba Israeli imetekeleza jinai za kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu kwa kusababisha kimakusudi kabisa kuhama kwa Wapalestina huko Gaza. Takribani watu milioni 1.9 na asilimia 90 ya wakazi wa Gaza wamekimbia makazi yao katika mwaka uliopita, na asilimia 79 ya maeneo hayo yako chini ya maagizo ya Israeli kuhama kulingana na UN. Israeli ilianzisha kampeni ya kuliangamiza kundi la Hamas kujibu mashambulizi ya kundi hilo kusini mwa Israeli tangu Oktoba 7 mwaka wa jana, ambapo watu takribani 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa mateka. Takribani watu 44,000 wameuawa na zaidi ya 104,000 wamejeruhiwa huko Gaza tangu uvamizi wa Israeli kulingana na Wizara ya Afya katika eneo hilo ambalo linaendeshwa na Hamas. Na mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea pale Gaza, taarifa ambayo tumeipata sasa hivi tunaambiwa kwamba Marekani imepinga azimio la UN la kusitisha mapigano pale Gaza. Marekani imepiga kura ya turufu siku ya jana kupinga azimio la Umoja wa Mataifa ambalo limetoa wito wa kusitishwa mapigano kati ya Israeli pamoja na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas katika ukanda wa Gaza. Marekani ndiyo mwanachama pekee katika Baraza la Usalama aliyepiga kura ya kupinga swala hilo. Wanachama wengine 14 wakiwemo washirika wa Marekani ambao ni Uingereza, Ufaransa waliunga mkono. Wanasema mwakilishi wa Marekani alikosoa mpango huo wa kutounganisha usitishwaji wa mapigano na kuachilia mateka wa Israeli. Rasimu hiyo ambayo imewasilishwa na wanachama 10 wasio wanachama wa kudumu katika Baraza la Usalama ambao limetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano na kuachilia mara moja na bila masharti yoyote mateka wote ambao bado wanashikiliwa na Hamas. Hata hivyo haikuunganisha matukio hayo mawili. Balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa alitaja azimio hilo ambalo limependekezwa kuwa ni la usaliti. Na wakati huo huo, Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas huko Gaza imesema kwamba idadi ya vifo katika ukanda huo inakaribia watu sasa 45,000. Tukiwa tupo katika Mashariki ya Kati huko huko, tunaambiwa kwamba IAEA inakwambia imeukaribisha uamuzi wa Irani kuhusu nyuklia. Mkuu katika shirika la kimataifa la nguvu la atomiki Rafael Grossi amesema kwamba Irani imekubali ombi la kuzingatia, anakuambia kurutubisha hadi asilimia 60 ya madini ya urani na kutovuka kiwango hicho.
Wanasema wakati wa mkutano huo pamoja na bodi ya shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya atomiki, shirika hilo lilianzia mjini Vienna ambapo wanadiplomasia waliambia shirika la habari la AFP kuwa Paris, Berlin, London pamoja na Washington zimewasilisha rasmi kabisa muswada wa kuikemea Irani. Azimio hilo ambalo linatarajiwa kupigiwa kura siku ya Alhamisi kwa mujibu wa wanadiplomasia. Wanasema kwamba linafuatia ziara ya mkuu huyo nchini Irani ambako pia aliyatembelea maeneo ambayo yamefanyika shughuli kubwa za urutubishaji wa madini ya urani pamoja na Fordo za Natanz. Akizungumza na waandishi wa habari, Grossi anakwambia alikaribisha kile alichokita kwamba ni hatua thabiti ya Irani kukubali kuweka ukomo wake katika mpango wake wa kurutubisha madini ya urani. Amesema Teherani imetekeleza hatua za maandalizi na kuacha kuongeza shughuli hizo. Irani pia imekubali ombi la kuzingatia urutubishaji hadi 60% ya madini ya urani na kutovuka kiwango hicho. Lakini katika mazungumzo ya simu pamoja na Grossi na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas kuhusu kile ambacho anakiita ni jibu sawa, anakwambia ikiwa bodi hiyo itapitisha azimio hilo. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Irani kwamba wamesema hatua hiyo inakinzana na wazi kabisa na mazingira chanya ambayo yameundwa katika ushirikiano kati ya Irani pamoja na shirika hilo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine, na hapa inatupeleka mpaka kule nchini Haiti ambapo tunaambiwa kwamba kiasi cha watu takriban 150 wameuawa katika ghasia pale nchini Haiti. Umoja wa Mataifa umesema kwamba machafuko ambayo yanaendelea katika mji wa Port-au-Prince tangu wiki iliyopita yamesababisha vifo vya watu takriban 150. Vifo hivyo vinafikirisha idadi ya vifo nchini Haiti mwaka huu kupindukia takribani watu 4,500 vile. Wanasema vifo hivyo vinafikirisha idadi ya vifo nchini Haiti mwaka huu kupindukia watu 4,500. Mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameonya katika taarifa kuwa ongezeko la karibuni la machafuko katika mji mkuu wa Haiti ni ishara ya hali mbaya zaidi ijayo. Amesema ghasia za magenge lazima zisitishwe mara moja. Machafuko ambayo yameongezeka katika mji huo tangu Novemba 11, huku muungano wa magenge ya uhalifu wakipambana kuchukua udhibiti kamili katika mji huo mkuu wa Haiti. Mpaka sasa magenge hayo ambayo yamejihami vikali yanadhibiti 80% katika mji huo. Yanawalenga mara kwa mara raia licha ya uwepo wa vikosi vya kimataifa pamoja na polisi na kikosi ambacho kinaongozwa kutoka Kenya. Taarifa kutoka kwa Turki imesema kwamba pia kuna kiasi cha watu takriban 700,000 sasa wameachwa bila makao kote nchini humo, nusu yao wakiwa ni watoto. Tayari shirika la kimataifa la hisani ya madaktari wasiokuwa na mipaka limesema kuwa limesitisha kabisa shughuli zake katika mji mkuu huo. Shirika hilo linaituhumu polisi ya Haiti kuwa na unyanyasaji na kuyasimamisha magari yao na kuwatolea wafanyakazi vitisho vya mauaji pamoja na ubakaji.